Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Naamini ya kwamba nyote mu heri wa afya na wakaribisha sana kwenye kipindi ama kwenye mazungumzo yetu katika channel ya Warning of Last Days. Naamini ya kwamba nyote mu heri wa afya, nami nashukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vyema. Tuko maeneo ya Marereni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Mara 28 aya yake ya 18, Yesu anasema, nendeni katika ulimwenguni kote mkawafanya watu kuwa mataifa na mkawabatize katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuko saidi hii kwa ajili ya shughuli hizo za Injili, na wale ambao wanatufuatilia online wameweza kuelewa kazi ambayo tunaifanya, na tunashukuru kwa support zenu, tunashukuru kwa maombi yenu. Mungu awabariki sana. Sisi hatuna kitu cha kuwalipa isipokuwa sote tunangojea malipo ya kupata uzima wa milele. Lakini tunapokuwa tunafanya kazi hii, kuna vikwazo na ni mitego mingi sana ambayo shetani anaweka mbele yetu. Maeneo haya Marereni imekuwa ama maeneo haya Malindi imekuwa ni vigumu sana kuhubiri. Yaani Kenya mzima, sehemu ambayo nimeona ni sehemu ngumu sana kuhubiri na iko na vikwazo na shetani ameweka miguu yake ni sehemu ya Marereni. Basi ningependa mzidi kutuombea sana na kuzidi kuwa nasi na kutushikilia, maana maeneo haya siyo sehemu ya mchezo. Shetani alishaweka miguu yake na alishaiweka na akainjika, na kama tunavyojua ya kwamba shetani hapendi neno la Mungu liweze kuendelea. Sasa ningependa tusome quotation moja kabla hatujaendelea, ili tuendelee na mafundisho ama tuweze kuelewa Mungu anataka tujifundishe nini kupitia kwa sermon hii. Karibu sana. Tutasoma kitabu kinaitwa MAR, MAR, nasema hivi MAR 64.2, MAR 64.2 inasema hivi: The enemy is preparing for his last campaign against church. The enemy is preparing for his last campaign against church. Hiyo ndio kitu ambayo ningependa watu wote waweze kuelewa, wote wanaoamini na wote ambao wako kwenye imani ya kwamba shetani anafanya kampeni kwa ajili ya kuharibu kanisa la Mungu, kwa ajili ya kuharibu kanisa la Mungu. He has so na ujue hiyo ni kampeni ya shetani ya kuhakikisha ya kwamba watu hawamuoni, watu hawamuoni kabisa. Lakini Yesu anatuambia katika maandiko ya kwamba tuwe werevu kama watoto wa nyoka. Na kuwa werevu kama watoto wa nyoka haimaanishi ni kupata madigirii, bali ni kuwa werevu wa kiroho, wenye hekima wa kiroho. Sasa wenye hekima wa kiroho, naye Paulo anasema ya kwamba tuvae silaha zote tunaposoma kitabu cha Waefeso 6 yake ya 17, ambazo kwa hizo tutaweza kuzipinga ila za shetani na kuweza kuzima mishale ya yule mwovu. Kwa hivyo wale werevu ambao wako na hama ama whole hammer na upanga wa Roho ambao ndio neno la Mungu, wataweza kujua hiyo kampeni ya shetani ambayo anaitenda kwa ajili ya kufunika watu macho wasimuone yeye. Yaani kampeni yake ni kufunika watu macho wafikirie ya kwamba wako kwa ukweli, kumbe hawako kwa ukweli. Watu wafikirie ya kwamba wako kwa ukweli, shetani hayuko katikati yao, kumbe shetani yuko katikati yao. Sasa kwa mfano, kwa nini nitoe quotation hii? Nilipoisoma nikawa nafikiria sana mambo mengi kuhusiana na hii sehemu ya Marereni. Maana hii sehemu ya Marereni, tulipoingia sehemu ya Gongoni, hapo tuliweza kukatazwa kuingilia imani za watu, haswa mjadala ilipigwa kabisa marufuku, na sehemu hiyo pia Mwalimu Ndacha alikuwa tayari alishafika naye akakatwaza vile vile, nasi tulipofika baadaye tukakatazwa kabisa. Kwa hivyo inakuwa ni wakati mgumu sana kwetu kuhubiri, na inakuwa yani ni jambo ambalo si la kufurahisha kabisa wala kumpendeza Mungu. Sasa tulipofika pia haya maeneo ya Marereni, tuliweza kupatana Na mambo ambayo kwa wengi labda nitakapokuwa nayazungumzia sio mageni kwa wale ambao wanaelewa unabii na historia mahali ambapo inaelekea. Tulienda barua kwa chifu, lakini chifu sasa akatutuma kwa pasta, hakutuandikia chochote, akatutuma kwa pasta mmoja anayejulikana kama Pasta Menza. Sasa tukashangaa, kwani inakuwaje? Maana sisi tumezoea tunaenda kwa OCS ama kwa chief, wanatupa permit na tunaendelea na mahubiri, lakini katika maeneo haya Marereni ni tofauti kabisa, ni tofauti, ni tofauti kabisa. Sasa ilibidi twende kwa yule pasta, na tulipoenda kwake alitukalisha chini na akatuuliza mnataka kuhubiri nini? Na tukamwambia sisi ni wainjilisti ambao wanahubiri neno la Mungu, na akatuambia mmetoka katika chachi gani? Tukamwambia sisi tumetoka Old SDA. Aliposikia SDA basi akapigia pasta wa SDA. Just imagine wako paka na namba za wachungaji wa Kiadventista kuconfirm kama wanatuelewa. Alipompigia simu yule pasta wa SDA na akamwambia kuna wageni hapa wamekuja wanataka kuhubiri na wanajiitwa Old SDA. Sasa ana confirm Pastor Menza. Alipompigia simu Pastor wa SDA akasema watu hao wana mafundisho mapotofu. Pastor wa SDA, just imagine, akaambia watu hivyo. Ati ho, sijui watu hao wanakataza watu wasikule nyama, sijui wanakataza wanawake wasikuwa shemasi. Just imagine pastor wa SDA. Hapo ndio nikakumbuka ya kwamba Yesu aliposema adui yuko katika nyumba, adui yuko katika nyumba, yaani adui atoki mbali. Sasa alipomwambia Pastor Menza hivyo, basi iliibua hisia za Pastor Menza kuwa na dosari na dukuduku kuhusiana na mpango wetu ambao tulikuwa nao kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini nikasikitika, nikakuwa na huzuni sana kuhusiana na yale speech iliyotoka kwa pastor wa SDA ya kusema ya kwamba sisi tunafundisha watu wasikule nyama, lakini sio sisi tunafundisha hivyo, ni Spirit of Prophecy inafundisha. Unaposoma Counsels for the Laity, kuna quotation moja ambayo inasema, na hii ningependa iweze kuwafikia wote wachungaji ambao bado wanakula nyama. Inasema ya kwamba wote ambao wanakula nyama hawafai kulipwa na zaka ya kanisa. Kwa hivyo hiyo quotation iliposema hivyo haimaanishi ya kwamba sisi ndio wabaya, bali quotation. Sasa inafaa wewe pastor wa SDA ukasirikie hiyo quotation ama uachane nayo, maana katika foundation ya mapioneers na Ellen G. White amekataza kulingana na hatari ambayo inapatikana kwenye vyakula. Ametaja baadhi ya vyakula. Sasa leo mapasta wa SDA wafuate masharti hayo, wanakula manyama na samaki, na wakiona ujumbe kama huu ambao Ellen White aliweka kwenye vitabu zake na mapioneers ukifundishwa, basi watu hao wanakuwa adui, na hiyo ndio ilikuwa chanzo kubwa ya sisi kujitenga na SDA, maana wazingatii lishe bora ama maisha ya afya. Sasa tutoke hapo. Sasa eneo hili la Marereni, baadaye Pastor Menza akatuambia kwamba kulitokea kisa ambacho kiliweza kusababisha watu wengi kuangamia katika hii maeneo ya Marereni kupitia mjadala wa Kiislamu na Wakristo miaka ya zamani. Sasa kupitia hiyo kitu walikaa chini na wakaelewana ya kwamba kutafanyika mihadhara tena ili kuweka uhusiano mzuri kati ya Waislamu na Wakristo katika maeneo haya. Na barua yenye alikuwa ametupea na akatuambia ya kwamba tunaposoma hiyo barua na nitaiweka kwa screen hapo, ya kwamba mkutano wote ambao utaleta conflict, yani ambao unaweza amsha vita, hauruhusiwi. Sasa mimi niliposoma barua hiyo na kwa kuelewa kwangu nikasema ya kwamba tangu nianze kufanya mijadala sijawahi shuhudia mambo kama hayo, na ikitokea mambo kama hayo huwa tuna deal nayo haraka iwezekanavyo, huwa haturuhusu, na tukiona mtu ako na hasira huwa hatumpi nafasi, bali tunahitaji watu ama Waislamu ambao wako tayari kujadili kwa amani tena kwa hoja. Kwa hivyo nikasema kama ni sheria ni hiyo, unahitaji tufanye mkutano ambao si wa vita, basi huo ndio mkutano ambao mimi naupenda. Sasa tukafanya mkutano mara ya kwanza, tukaita wito wa Waislamu kwa wale waliokuwa wanatufuatilia kwenye channel hii, tuliweza kutangaza jioni, na bahati nzuri tukapata Mwalimu Sasaka, na tukaweza kumuita na tukafanya naye kesho yake, sasa day 2 Marereni, tukafanya naye mkutano mzuri na ukaisha kwa njia ya amani. Sasa tulipomaliza mkutano wetu jioni kitu saa 1:30 hivi, tukaona chifu amekuja na yule yule Pastor Menza akatuambia ya kwamba kwa nini mnafanya mkutano na Waislamu na tulikuwa tumewakataza. Mimi nikamtolea barua na nikamwonyesha ya kwamba barua hii inakataza mikutano ya fujo, lakini haukutuandikia ya kwamba umebani mikutano yote. Sasa tulipomwambia hivi, akatuambia tupatane kesho asubuhi kwa ofisi kwa chifu. Sasa ilibidi twende kwa chifu asubuhi jana saa 3. Tulipoenda pale bado akatupa tu ile historia ya kwamba kulitokea vita na wakakaa chini wakaelewana ya kwamba mihadhara haitafanyika tena. Tukajaribu kuwasukuma lakini haikuwezekana. Lakini wakawa wanatuambia ya kwamba wao mapasta wote wa Coast Region waliweza kuketi pamoja na Waislamu wakabuni kitu ambacho kinajulikana kama committee, yani okimeni. Kuna kitu ambayo inajulikana kama okimeni kwa wale wanaojua unabii ama World Council of Churches. Sasa wao tayari wamejiingiza hapo, lakini wenyewe hawana habari, hawajui ya kwamba wako mahali pabaya, hawajui ya kwamba wamejiingiza kwa kitu ambacho kinazuia injili ya Yesu isiingie, isiendelee mbele. Maana tayari yeye ni pastor na anakubaliana na injili, lakini mahali ambapo amejiingiza basi ni mahali pabaya sana ambapo watakuja kuhukumiwa na Mungu baadaye. Na anatuambia kwamba Waislamu wako hapo ndani, viongozi na mapasta wengi. Sasa hii eneo huwezi hubiri mpaka upitie kwake kwanza, ndio uende kwa chief, ndio uende kwa OCS. Maana ukienda kwa OCS, OCS atakutuma kwake. Ukienda kwa chief, chief atakutuma kwa Pastor Menza. Sasa nikawa nafikiri na nawaza sana jambo hilo. Maana tulikuwa tunasoma unabii tunasema ya kwamba labda ni kitu ambayo kitatokea baadaye, lakini kumbe jambo hilo tayari limeanzia hapa hapa. Sasa hiyo mpango wa World Council of Churches imeanzia hapa Coast, yaani Kenya mzima imeanzia hapa. Sasa hiyo inamaanisha ya kwamba in future ama miaka zijazo hii kitu itasonga itasonga mpaka Kenya mzima ipitishwe. Kwa hivyo ilianzia hapa, na sababu ya kuweka kitu hiyo kwa sababu ya hiyo mihadhara iliyofanyika na fujo wakati wa zamani, na kitu ya pili ni kwa sababu ya Shakahola. Shakahola hiyo ndio kitu, lakini hiyo ni mpango wa shetani, ametumia hizo vigezo kwa ajili ya kuwakusanya. Sasa hawa wajui ya kwamba Jesuit ndiye ametumia hizo weapons kwa ajili ya kuwakusanya hawa, zile vigezo ya Shakahola na hiyo kitu iliyofanyika baadaye pale nyuma, bila wao kujua ya kwamba wamejiingiza mahali pabaya. Sasa hapa hata ufanye haje, hauwezi ukahubiri kwa mahubiri ya freedom yenye umezoea hapa. Aa, wanataka wewe uhubiri kama wao walivyopanga, lakini hiyo sio Injili. Maana Injili ambayo ametupa yeye ndiye anatuongoza. Sasa sisi tukaamua tukasema, akaturuhusu tuhubiri Biblia. Sasa hatujui ni nini itatokea, wala hatujui kama atafunga mkutano wetu, maana hata bado tukitumia hiyo Biblia bado itaweza kufundishwa kama ilivyo, na tutataja manabii wa uongo kwa majina, na baadhi ya mikutano ama miunganiko ya dini tutaweza kuzitaja tutakapokuwa tunaendelea na fundisho la unabii jioni. Sasa sijui itakuwaje, ila sisi hatuwezi tukapimiwa mahubiri. Mahubiri ya Biblia nayo hatuwezi tukapimiwa wala kuongozwa, maana mahubiri yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa mzidi kutuombea sana kwa jambo hilo na mzidi kuwa nasi. Sasa kitu ikanijia kwa mawazo ya kwamba ni vizuri niwajulishe jambo hili ambalo liko hapa Kenya, saidi ya Marereni. Wa jambo hilo limeanza huku na litakuja lifike mpaka kule. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ya kwamba Tuko na muda mchache sana wa kuhubiri, tuko na muda mchache sana wa kuhubiri. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa wanafikiria ya kwamba labda tunaweza kuhubiri miaka mingine zijazo ama siku zingine, hatuna uhakika wa hiyo jambo kabisa. Sasa hivi nawakumbusha tu ya kwamba kama kuna sapoti yako ambayo ungependa kuitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, ni wakati huu. Wakati huu ambao tunatoka nje na kuhubiri na tunaruhusiwa kutumia Biblia na sehemu nyingineyo kufanya mijadala. Lakini siku ambazo zinakuja itakuwa ni vigumu, pesa yako haitakuwa na msaada wala haitakuwa na maana. Lakini sasa hivi wakati tuko na nafasi, sijui ni miaka 2 ama 3, Mungu ndiye anajua. Na kuomba tuweze kuombeana, tuweze kutiana nguvu na tuweze kusimama na kufanya kazi ya Mungu kama iwezekanavyo. Ni heri kutujihusishe, maana Mungu anatafuta watu kama hao. Hebu tusome quotation moja hiyo hiyo kitabu cha MAR. Tutaweza kusoma 52 paragraph 2. 52 paragraph 2. Kuna kitu ningependa tuweze kujifundisha hapa leo. Inasema hivi. Shetani ako na hasira sana juu ya kanisa la Mungu. MAR 52.2 inasema, I saw that we are now in the shaking time. Tuko katika kipindi cha shaking. Satan is working with all his power to wrest souls from the hand of Christ. Yaani shetani anafanya nguvu zote na mbinu zote za kunyakua watu mikononi mwa Yesu. Na mbinu moja ya kunyakua watu mikononi mwa Yesu ni hii kamati ya World Council of Churches. Maana hii kamati imeketi na ikaweka sheria zake. Kwa mfano ukiangalia hiyo barua, yaani wanatupimia jinsi mtakavyohubiri. Sasa unaona hiyo injili, yule mwenye atafuata hiyo masharti atakuwa anahubiri kulingana na kanuni za World Council of Churches, lakini sio kanuni ya Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unaona ya kwamba mahali ambapo tunaelekea ni mahali pabaya sana. Na Spirit of Prophecy ilikuwa tayari imesema ya kwamba I saw that we are in the shaking time. Satan is working with all his power to wrest souls from the hand of Christ. Sasa, kama kuna wakati tunahitajika kufanya kazi, wakati huu wa sasa. Wakati tunatoa wito wa kusapoti kazi ya Mungu, wengi wanachukulia kana kwamba ni mzaha, lakini iko siku utapenda kuisapoti, lakini haitakuwa. Iko siku utakuwa na pesa zako, lakini hazitakusaidia, na hiyo kipindi ndio tunaelekea. Kwa hivyo wakati huu tunaomba tushikane, tuhubiri mahali ambapo inapowezekana, tufanye kazi kwa kadiri ambapo tunaweza. Tuongeze quotation nyingine ya hiyo hiyo kitabu. Leo ningependa tusome hii kitabu, imenishangaza sana na iko na mambo ya ajabu sana. 111.2, 111, 111 MAR 111.2 inasema Mungu anataka watu ambao watafanya kazi pasipo manung'uniko, pasipo kuangalia ama kuwa na tamaa za kidunia, selfishness. Inasema hivi MAR 111.2 inasema the end is near, the end is near. God calls upon the church to set in order the thing that remains. Kwa hivyo inasema mwisho umekaribia. Mungu anataka kanisa lake lijiweke tayari, yaani lijiweke tayari. Alafu inasema hivi, workers together with God, you are empowered by the Lord to take others with you into kingdom. Kwa hivyo Mungu anataka watu ambao watafanya kazi pamoja na yeye, watu ambao wataungana na yeye katika kuhubiri habari njema ya wakati wa mwisho kulingana na kipindi hiki cha sheki. Sasa ni vizuri tuweze tuhusike sote, tuweze kuwa ndani sote, tufanye kazi hii kwa pamoja sote, maana hao watakaojitoa, tutakavyoendelea, kuna mafundisho mengi tutakuwa tunajifundisha, na kuna siku moja ambapo tutaweza kutenga siku moja ya wiki, tutakuwa tunazingatia mambo muhimu jinsi Ellen White alivyozungumzia. Tutakuwa na topic, tutachagua siku moja either Thursday ama Wednesday, kila siku jioni saa 2 kwa ajili ya kujifundisha. Tutakuwa na classes yetu jioni kupitia kwa channel hii. Kwa hivyo nawakaribisha sana, tutapanga hiyo mpango, tutafundisha mafundisho mengi, mambo mengi ambayo huenda watu hawana habari nayo.
Tutaweza kujua siri nyingi ambazo Ellen White alizungumza na zinaendelea kutendeka sasa hivi. Kwa hivyo tayarisha, kama bado huja download Spirit of Prophecy ama huna vitabu hizo, tafuta ndio tutaweza kuzitumia katika fundisho letu. Lazima tujulishe watu tuko wapi katika historia ya dunia. Kwa hivyo Remnant Church, yani wana masalio ambao ni watu ambao wanasimama na kweli, hao ndio watu ambao shetani anatafuta sasa hivi. World Council of Churches imebuniwa kwa sababu ya kuwakandamiza hao remnant hao. Ndio naona katika EMAR 128 128.3 inasema hivi: Christ has given to the church a sacred change. Every member should be a channel through which God can communicate to the world the treasure of His grace. Yaani Mungu anataka kila mmoja wetu ahusike katika kufanya kazi ya wakati wa mwisho, na hawa ambao wanahusika ni remnant, watu ambao wamejitoa vikamilifu, watu ambao wako tayari. Alafu inaendelea kusema there is nothing that Savior desires so much as agent who will represent the world, his spirit and his character. Yaani inasema ya kwamba Kristo, there is nothing that the Savior desire. Hakuna kitu ambacho Kristo anatamani kama wewe agent ambaye atarepresent Roho Mtakatifu ama Roho wa Kristo na tabia ya Kristo duniani. Hakuna kitu ambacho kinampendeza Kristo kama hicho. Kwa hivyo wale ambao wana reveal character ya Kristo na roho wake duniani, hao ndio watu ambao wanajulikana kama remnant, watu ambao wanajulikana remnant kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Hao sio majority ama large multitude, hapana. Hao ni watu ambao hawapendwi na dunia kama wanafunzi wa Yesu walivyokuwa hawakupendwa na dunia. Sasa hao watu nasema hivi, hebu tusome pia 62, hiyo hiyo kitabu bado, hiyo hiyo kitabu bado 62 64, samahani, MAR 64.2 inasema hivi pia. Inasema hivi: the enemy is preparing for his last campaign against the church. Sasa shetani anaandaa vita ama anafanya kampeni kwa ajili ya kunyakua watu mikononi mwa Yesu na kwa ajili ya kukandamiza hawa remnant. Sasa mpenzi msikilizaji, hapo ndio tumefikia katika historia ya dunia, lakini kabla hatujafikia katika kandamizo kuu, wakati ambapo tuko na chance ya kufanya kazi ya Mungu, wacha tujitoe vikamilifu, tufanye kazi ya Mungu kama inavyowezekana. Kwa mfano, kuna vitu mingi ambavyo tunahitaji kama channel ya Warning of Last Days. Tunahitaji vitu kama laptops na maprojector, yani speaker zetu, yani tunahitaji vitu ambavyo zinafaa ziweze kufanya kazi hiyo kikamilifu. Kwa mfano, nilikuwa na wazo la kupata generator ambayo ni kale ka generator kadogo ambapo wakakunywa mafuta mengi, lakini ka generator hako kana cost pesa. Nikawa nikafikiria, maana tukienda kwa mfano tunaenda Kongo pia mwezi wa huu, mwezi ambao tuko mwezi wa 9 huu ambao unakuja, lakini changamoto yetu ni ya kwamba generator ambayo tuko nayo ni generator ambayo ni kama imezeeka, alafu uwe na inakunywa mafuta mingi sana. Sasa unaona ya kwamba kwa siku tunaweka karibu mafuta 1000. Kwa hivyo hii itakuwa ni gharama kubwa. Nikafikiria kwamba kuna kajenereta haka kadogo ambako kanakofanana na kamwalimu Ndacha, hako kanatumia mafuta vizuri na kana kelele, tena ni kepesi kubebeka, hako mnaweza enda hapo kila mahali nako. Sasa tunahitaji vitu kama hizo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa nawasihi tu tujitoe, wapenzi wasikilizaji, kwa chochote ambacho tuko nacho kwa ajili ya kufanya kazi hii. Kwa ajili, yani tuko na vitu vingi ambazo chaneli hii inahitaji kuvifanya, lakini ni muda wa kuwaeleza na muda na jinsi tutakavyo waconvince ili muweze kuelewa uzito wa kazi hii. Mambo mengineyo huwa hatutaji, huwa tunang'ang'ana kama tuwezavyo, lakini ukiona tumeiweka kwenye mtandao hivi, jua ya kwamba tumelemewa kabisa. Lakini Mungu anataka tuweze kusaidiana, tuwe na umoja. Yesu alipokuwa anatoka duniani aliomba wanafunzi wake Wawe na umoja kama yeye alivyo na umoja na Baba yake. Kwa hivyo tutakapoitisha wito huo wa chochote ambacho tunahitaji katika kufanya kazi ya Mungu kipindi hiki cha mwisho, tunaomba wapenzi msikilizaji, tafadhali tusiwe na manung'uniko, tusiwe na question mark, bali tuweze kutoa kwa kadri ya Mungu alivyotujalia kwa chochote ambacho tuko nacho. Tunawasihi sana tuweze kushikana kwa kazi hii ya mwisho. Kazi hii ya mwisho Mungu anatujaribu kuona kwamba tunaweza tukaifanya, na Mungu anaita kila mtu, anataka kila mtu akuwe the channel ya kurepresent his Holy Spirit ama his spirit and character of his Jesus Christ ama Son of God. Sasa tunahitaji kukamilisha vitu kama hizo, na ili tufanye vitu kama hizo tunahitaji nguvu na uwezo na maombi, na Mungu azidi kuwabariki sana. Bado tuko maeneo ya Marereni na tujui vile itatokea, bali mzidi kutuombea na mzidi kuwa nasi. Zaidi ya yote, mwenye chochote mwenye ako nacho kwa support kwa ajili ya kusaidia huku, maana mnajua kwamba huku sio nyumbani kwetu, huku ni sehemu ambapo tumekuja ugenini. Kwa hivyo mwenye ako na kitu chochote ambacho labda angetaka kutusapoti nacho, kama labda kutuwekea airtime ya kuweza kupeleka mahubiri live, labda kutuchangia kitu chochote kama maji na mengineo, kwa chochote ambacho Mungu amekujalia, basi jitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, usiwe na shaka, bado nakubaliwa. Mungu awabariki sana na mzidi kutuombea tunapoendelea na mahubiri yetu katika maeneo haya ya Marereni, tunapofanya kazi ya mwisho ya kipindi cha Lala Salama. Muwe na wakati mwema na tuzidi kuombeana na kuwa pamoja, na Mungu awabariki sana.